Even as President Uhuru Kenyatta defended the prayer meetings, the Kenyan opposition CORD criticized the president over his remarks. The coalition insists that the president is the one who ultimately holds the key to freeing Ruto from the clasp of the ICC. The politicians challenged the president to have the vocal member of parliament Moses Kuria arrested, claiming that Kuria was Jubilee's pawn in the chess game meant to dupe Ruto.
Are fed up with your rhetoric. Wewe leo unakuja unajaribu kujenga chuki kwa taifa la Kenya, unasema Ruto alifiksiwa na Raila Odinga. It is well known Raila was incapable of fixing William Ruto. William Ruto katika ushahidi wake mwenyewe katika ICC, ushahidi wake mwenyewe wa William Ruto ndani ya ICC, amesema wale watu ambao waliomfix, alisema ni Nancy Gitau, alisema ni Mutia Iringo, akataja majina kadha wa kadha.
If Ruto wants to know the truth, please stay with the story of Iringo, story of Nancy Gitau, the story of Gichangi. Tell the president to write a letter today recanting Exhibit 19 and 19A.
You are surely spoiling the case for one William Samoei Ruto. Ruto, wake up. I once told you that wembe ni ule ule. Wembe ndugu zetu kutoka hapa waliotumia kunyoa Michael kijana wa Malwa, wakatumia kunyoa Raila Odinga baada ya Raila kusema Kibaki tosha. Nilikuambia wembe ni ule ule, wewe utanyolewa.